Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumbule Babas, mwandishi msomi, ikiwa leo hii ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023, na ripoti kesi hii ikiwa ni kesi ya jinai ya mauaji katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, ambapo hukumu imetoka. Ilikuwa ni Jamhuri dhidi ya Patrick Mmasi, ambapo shauri hili lilipewa nambari 146 mkwaju mwaka 2022. Ilianza kunguruma kesi hii mnamo tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, na msingi wa shauri hili inaelezwa kwamba mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, Luti Mmasi ambaye ni mama Patrick Mmasi alipotea katika mazingira ya kutatanisha akiwa nyumbani kwake maeneo ya Njiro Container, mtaa wa Korongoni. Inaelezwa kwamba katika maelezo yaliyosomwa na jaji katika mahakama hii wakati anatoa hukumu hii, Mheshimiwa Jaji Gaza Mwaipopo alieleza kwamba shahidi wa sita ambaye ni mama mdogo wa Patrick alieleza kwamba siku hiyo alimpigia simu Patrick na kumuuliza mama yake mbona hapatikani kwenye simu, na akaeleza kwamba mama yake alisafiri kuanzia tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021. Baada ya hapo wasiwasi ukatanda. Tarehe 23 wakaenda kituo cha polisi Engutoto, kisha wakaambiwa rudi tarehe 24 ambapo alienda kituo cha polisi cha kati kwa maana Central Police, ndipo ambapo polisi wakaingia mashaka na kuanza upelelezi. Tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021 wakaukuta mwili wake maeneo ya nyumbani kwake huko Njiro Container, huku ikielezwa kwamba kijana Patrick baada ya kubanwa ndiye alienda kuwaelekeza eneo ambalo mama yake yupo kwenye shimo la choo. Baada ya kunyonya maji machafu akautoa mwili huo uliokuwa umeharibika na sura ikawa inatambulika kwamba ni Patrick Mmasi, huku pia akionyesha sehemu zingine ambapo aliweka simu ya mama yake aina Tecno, lakini pia alionyesha kifaa kingine alichotumia kufanya mauaji hayo ambacho ni rato. Katika maelezo yaliyosomwa hapa mahakamani, Jaji Mwaipopo alieleza namna ambavyo mashahidi wa jamhuri walikuja kuthibitisha kile ambacho kililetwa hapa mahakamani kama ushahidi, na shahidi wa muhimu katika kesi hii alikuwepo ni daktari. Alieleza kwamba anaamini kwamba marehemu Luti Mmasi alipoteza maisha kutokana na kukosa hewa, huku ushahidi wa ndugu ambaye ni mjomba aliyekuja kutoa ushahidi hapa mahakamani alieleza kwamba alimlea kijana Patrick, na Patrick alidai kwamba mjomba huyo na mama yake mdogo huyo hawafahamu, japo kwenye majina yao yanaendana na majina ya mama yake, na hivyo akawa amewakana. Jaji pia anaeleza kwamba katika ushahidi ambao ulitolewa na Patrick mahakamani hapa, alieleza kwamba aliteswa na polisi ili akiri kwamba alimuua mama yake siku ya tarehe 23 na siku ya tarehe 25, lakini hakukiri kufanya kosa hilo. Hivyo jaji huyo alieleza mahakama kutokana na ushahidi huo, inaelezwa kwamba siku ya tarehe 24 ambapo mashahidi upande wa jamhuri walieleza kwamba kijana Patrick alifika nyumbani na kuwaonyesha namna ambavyo alitekeleza mauaji hayo na alipoficha vielelezo vikiwemo rato, nyundo na simu iliyookotwa. Basi ushahidi huo unaonyesha kwamba hata siku hiyo pia hakulazimishwa na alionyesha vitu hivyo kwa hiari yake. Katika kujitetea pia jaji anadai kwamba mshtakiwa huyu ambaye leo hii amehukumiwa alieleza kwamba yeye alikuwa haishi nyumbani na mama yake na hakueleza sehemu yoyote aliyokuwa akiishi, na katika maelezo ya mashahidi wote akiwemo yeye, ni ushahidi pekee wa shahidi namba 6 ambaye ni mama yake mdogo ndio uliokuwa unaeleza kwamba yeye alikuwa akiishi na mama yake, na ndio maana alimpigia simu kumuuliza mama yake yuko wapi, na baada ya kupigiwa simu hiyo alisema kwamba mama yake amesafiri. Kwa hiyo yeye kukataa kwamba alikuwa haishi nyumbani, hakuna sehemu yoyote alionyesha kwamba alikuwa anaishi wapi. Hivyo ushahidi unajitosheleza kwamba alikuwa anaishi nyumbani kwa sababu alishindwa kutoa ushahidi uliokuwa unamtenganisha na mazingira ambapo eneo la mauaji ilifanyika. Katika hoja zingine ambazo zilielezwa na jaji ambazo zimemkuta hatiani pia kijana Patrick, inadaiwa kwamba yeye hakukiri mahali popote, japo mashahidi upande wa jamhuri walieleza kwamba alikiri kwa mdomo wake, na akadai kwamba katika marekebisho ya sheria ya ushahidi wa kesi za jinai mwaka 2022 yaliyofanyika, ushahidi wa maneno una nguvu ikiwa utakuwa Hauna mashaka, na kwa namna ambavyo ushahidi huo umeletwa na mashahidi upande wa jamhuri una nguvu wa kuweza kuthibitisha kwamba Patrick alihusika na mauaji hayo. Mwisho wa siku akatoa hukumu ambayo kutokana na ushahidi wa kimazingira, kwa maana hakuna mtu yeyote aliyeshuhudia tukio hilo. Katika ushahidi uliotolewa ulionyesha kwamba Patrick alikiri polisi kwamba yeye alihusika na mauaji ya mama yake kutokana na ugomvi aliokuwepo nao siku ya tukio. Adai kwamba mama yake alimrushia nyundo kutokana na maelezo ya mashahidi. Nyundo hiyo yeye akaikwepa. Baada ya kuikwepa akaokota rato ambayo alimfuata nayo mama yake huyo. Mama akajikwaa, baada ya kujikwaa akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini akamshambulia na rato hiyo. Akiwa mama yuko chini, damu zinatoka, akasikia nje ya geti kuna gari linapiga honi, hivyo akamvingirisha na kwenda kumtupa kwenye shimo la maji taka ama choo. Na miongoni mwa mashahidi akiwemo shahidi watatu ambaye ni Gwakisa Minga, askari huyu wa jeshi la polisi, yeye alieleza kwamba walipotoa mwili au walipokuta mwili chooni, waliukuta umeviringishwa kwenye mashuka, lakini pia ukiwa ndani ya mifuko ya nailoni ambayo huwa inatumika kuhifadhia mbolea. Jaji akaeleza kutokana na ushahidi huo kimazingira ambao unaonyesha kwamba Patrick alikuwa akiishi na mama yake, lakini pia kutokana na hiyo sababu ya ugomvi, hivyo mahakama inajiridhisha kwamba Patrick hakuua kwa kukusudia, kwa kuwa kabla ya kutekeleza nia yake hiyo kulikuwepo kuna ugomvi baina yake na mama yake. Baada ya hapo akamputia hatiani, na upande wa jamhuri wakaeleza kwamba kutokana na kosa la kumuua mama yake, mahakama hii impe adhabu kali ili iwe funzo kwa vijana wengine. Upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Peter Madeleka wakaiomba mahakama, kwa kuwa ni kosa lake la kwanza na hana rekodi ya kufanya uhalifu, basi impunguzie kifungo cha adhabu, ambapo jaji alipouliza unataka miaka mingapi, akasema kama mwezi mmoja hivi ama miezi 6. Jaji Mwipopo akaandika kisha akatoka na amri ya mahakama kuu, ambapo akamweleza kijana Patrick kwamba tabia ya kufanya mauaji hasa kwa mama sio nzuri na vijana hawapaswi kuwapiga wanawake. Hivyo mahakama hii imemkuta na hatia na imemhukumu kifungo cha miaka 10 kutokana na kuua bila kukusudia. Baada ya hapo ukawa ndo mwisho wa kusikiliza shauri hilo kwa siku ya leo. Tuko na wakili Peter Madeleka. Kwa kifupi tu, yeye atatupitisha kisheria hili swala likoje hadi siku ya leo, na je, wanaadhimia kukata rufaa?
Leo tarehe 15 Disemba mwaka 2023, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha mbele ya Mheshimiwa Jaji Angaza Mwipopo imetoa hukumu ya kesi ya mauaji kesi ya jinai namba 146 ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa inamkabili Patrick Roshie Mmasi. Jamhuri ndio walikuwa walalamikaji kwenye kesi hiyo, na ilikuwa ni mauaji ya kukusudia chini ya kifungu cha 196 cha kanuni ya adhabu ambao ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania. Katika hukumu ya mahakama leo hii, mahakama imeridhika kwamba ushahidi ulioletwa mahakamani dhidi ya Patrick Roshie Mmasi haukuweza kuthibitisha kosa la mauaji bila kukusudia. Badala yake ushahidi huo unaonesha kuthibitisha shtaka dogo la mauaji ya bila kukusudia, kwa sababu mauaji ya marehemu Ruti Roshie Mmasi yalitokana na ugomvi. Kwa maana hiyo mahakama imemhukumu kifungo cha miaka 10 jela, ikizingatia kwamba ameshakaa kizuizini tangu mwaka 2021. Kwa maana hiyo adhabu hiyo itaanza kutumika kuanzia leo, adhabu ya miaka 10. Lakini mimi kama kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi, pamoja na kwamba tumepokea uamuzi huo wa mahakama, lakini hatujaridhika nayo kutokana na mapungufu kadhaa ya kisheria. Kwanza, Mheshimiwa Jaji anasema sio jukumu la mshtakiwa kujitetea, lakini ni jukumu la upande wa mashtaka kuthibitisha mashtaka yao dhidi ya mtuhumiwa kwa viwango ambavyo haviachi mashaka. Sasa mashaka kadhaa ambayo yanaonekana katika hukumu ya mahakama hii leo ni kwamba ushahidi wa daktari aliyefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu unaonesha kwamba marehemu alikufa kutokana na kukosa hewa na shingo yake kunyongwa. Lakini jaji ameridhika na ushahidi uliotolewa kwamba kifo cha marehemu kilitokana Na kuchomwa lato shingoni, kitu ambacho hakionekani kwenye ripoti ya daktari. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya mashaka ambayo tunaona kabisa kama mahakama ingejielekeza vizuri na kuzingatia, pengine adhabu isingekuwa hii na wala hatia isingekuwa hii. Tunaamini kabisa Patrick Roche Mmasi mteja wetu angeachiwa huru. Lakini kitu kingine ambacho kinatia mashaka kwenye hukumu hii ya mahakama leo ni kwamba jaji ameridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri kwamba marehemu aliwaambia mashahidi wa upande wa jamhuri kwamba alikiri kumuua mama yake. Sasa katika kesi za mauaji ni kwamba pale ambapo mshtakiwa anakiri, lazima ilo ungamo lake liwe kwenye maandishi. Hakuna maandishi yoyote yalitolewa mahakamani, sio kwa mlinzi wa amani wala sio polisi, kuonyesha na kuthibitisha kwamba marehemu aliuawa na mshtakiwa kwa mshtakiwa kukiri mwenyewe. Kwa hiyo hayo ni mashaka ambayo tunaamini Mahakama ya Rufani ya Tanzania itakwenda kuyapokea, kuyasikiliza na kuyazingatia na baadaye kutoa hukumu yenye haki. Maamuzi ya Mahakama Kuu tunayaheshimu, tumeyapokea, lakini hatujaridhika nayo kwa sababu hayajakidhi viwango vya kisheria vya kuitwa hukumu. Kwa maana hiyo, wajibu wetu sisi kama mawakili wa utetezi tutakata rufaa. Lakini jambo muhimu hapa kufahamika na jamii ni kwamba kosa alilotiwa nalo mteja wetu alilotiwa nalo hatiani ni kosa la mauaji ya bila kukusudia, kwa Kiingereza wanaita manslaughter. Kosa hilo lina dhamana. Kwa hiyo wakati tunasubiri kukata rufaa mahakama ya rufani, tutaomba pia dhamana kwa mteja wetu akisubiri rufaa yake. Kwa hiyo tutapeleka maombi ya dhamana mahakama ya rufani ili mteja wetu aweze kuwa nje akisubiri rufani yake itakapokuja kusikilizwa siku ambazo zitapangwa na msajili wa mahakama ya rufani. Kwa kifupi, hayo ndio yamejiri leo mahakamani.
Labda katika mahakama imejiridhisha nazo na kutoa hukumu ya namna hii.
Kitu ambacho mahakama imejiridhisha nacho ni kwamba ugomvi ulitokea na ugomvi huo ulipelekea kifo, na katika ugomvi huo hakuna mahala popote ilithibitishwa na upande wa jamhuri kwamba nia ya mteja wetu ilikuwa ni kumuua mama yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba mauaji yalitokea bila kukusudia, na sheria iko wazi chini ya kifungu cha 195 cha kanuni ya adhabu kwamba pale ambapo kunatokea kifo katika mazingira ambayo hakuna nia ovu, basi mshtakiwa anapaswa kutiwa hatiani kwa kosa la mauaji ya bila kukusudia ambayo adhabu yake ya juu ni kifungo cha maisha. Lakini mheshimiwa jaji amezingatia pia hali halisi ya tukio pamoja na mazingira ya kesi yenyewe jinsi ilivyoendeshwa, na akaamua kutoa adhabu hiyo ya miaka 10 ikianzia siku ambapo mshtakiwa alitiwa kizuizini mwaka 2021.
Labda kwa elimu tu ya watu kujifunza kuhusiana na masuala ya kisheria, watu wanaamini kesi za mauaji huwa inaenda miaka kifungo cha maisha ama kunyongwa. Inapokuwa bila kukusudia, hekima ya mahakama huwa inaamuaje kwa namna ambavyo tumeona leo ni miaka 10, labda watu walihisi inaweza kuwa 30, 60? Huwa inategemea nini hadi maamuzi ya namna hii ya miaka kuwa midogo au kuwa mingi kwa mlio?
Kigezo ambacho mahakama huwa inakizingatia na ambacho ni msimamo wa kisheria ni mazingira ya kifo na tabia ya mshtakiwa wakati, kabla, wakati na baada ya tukio la mauaji. Kwa hiyo kama vitendo vya kabla ya tukio vinaonyesha kulikuwa hakuna nia ya kuua, vitendo vya baada vya wakati wa tukio vinaonyesha kulikuwa hakuna nia, na vitendo vya baada ya tukio kutokea vinaonyesha kulikuwa hakuna nia ya kuua, basi mahakama itaridhika kabisa kwamba mauaji yale yamefanyika, lakini kulikuwa hakuna nia ovu, ni bahati mbaya. Lakini kwenye sheria huwa hakuna bahati mbaya, ndio maana lazima mtu apewe adhabu ili aweze kujifunza na pengine iwe funzo kwa jamii kuwa makini kwenye kila hatua na matukio na matendo ambayo jamii na wanajamii wanayafanya ili kujikuta wanaingia katika matatizo kama haya ya uvunjaji wa sheria ambao baadaye yanapelekea kupewa adhabu kubwa na inayoweza kuleta maumivu kwa muhusika.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.